Cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 13. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Amen. Tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao uliwapa watumishi wako kusema nasi kwa wiki hii. Nasi tunaomba uwepo wako na nguvu zako kupitia maombi ambayo yameendelea kufanyika hapo kwa muda wote kwa ajili ya semina hii, ukajidhihirisha na kujithibitisha. Simama wewe kama mfalme, kama Bwana, kupitia watumishi wako, ukalitende kusudi na mapenzi yako katikati yetu. Na kila anayehudhuria kwenye ibada hii asitoke bure, bali Mungu akakuone wewe na akapokea haja ya moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini ya kwamba wewe utakuwa pamoja nasi tangu tunapoanza mpaka tutakapofika mwisho. Amen. Basi kwa sala hiyo natangaza ya kwamba semina yetu imefunguliwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi ukiwa umesimama hivyo hivyo, utanisaidia kumkaribisha mtumishi wa Mungu, na akisimama kujitambulisha basi atatambulisha na delegation yake aliyokuja nayo. Karibu sana mtumishi, naomba tumpokee kwa makofi mengi.
Asante. Ya tukae. Majina yetu hayana umuhimu sana. Chenye muhimu Yesu mbele, sisi baadaye. Ya tuna dakika chache. Tumekubaliana kwenye tangazo tunaanza saa 1 mpaka saa 2:30 kwa mbali. Saa 2 kamili tunaondoka. Yaani hivyo naamini nitajitahidi, naamini mtu wa muda. Jambo la msingi tuombe kwamba Mungu akikusaidia kesho kiweza kufika saa 12:30 kwa ajili ya kuanza ibada ya kuabudu na kusifu, ili ikiwezekana saa 1:15 tumeanza neno hapo, itakaa vizuri. Basi neno kuu kama ambavyo baba mchungaji amekwisha kulitamka ni kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 15 aya ya 13 kama neno la msingi ambalo Roho wa Bwana aliliachilia. Ila kichwa cha mfululizo wa siku 8 kinasema, wangapi wanaandika ili tujue tunakwendaje? Wanaoandika mnipungieni. Asante, tuko wengi, watu tutakwenda kimaelekezo zaidi. Kichwa kinasema shughulikia Yeriko yako iliyofunga eneo ili uvuke ufikie kwenye vyanzo vilivyokusudiwa na Mungu. Shughulikia Yeriko yako iliyofungwa, andika haraka haraka, iliyofungwa ili uvuke ufikie vyanzo vyako vilivyokusudiwa na Mungu. Tayari watu wa Mungu? Tayari tunaoandika chapu chapu, sababu ya muda lazima tukimbizane nao. Kwa hiyo kuandika tuende spidi, kusikiliza tusikilize spidi. Na mimi ninaye pata neema kuzungumza mbele yenu, niende katika spidi ya Roho Mtakatifu ili kukomboa wakati. Shughulikia Yeriko yako iliyofungwa ili uvuke uende wapi? Kwenye vyanzo vyako vilivyokusudiwa na nani? Kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 aya ya kwanza hata aya ile ya 5. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 6 aya ya kwanza hata aya ile ya 5. Nitaweka msingi leo, alafu kuanzia kesho kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaendelea mbele zaidi. Sasa kabla sijazungumza habari ya Yeriko na habari ya kufungwa, hapo katikati naomba uruke ulikoandika kichwa na hilo neno ruka, acha mstari mmoja, nenda chini yake. Funguo 5, andika funguo 5 zitakazo kusaidia ama zitakazo nisaidia kufungua Yeriko. Andika, yani hapo ulikoandika fungua Yeriko, acha mstari alafu nenda mstari unaofuata. Maana mstari baadaye tutakuja kujaza mistari ya Biblia ya neno. Kwa hiyo ukiruka hapo chini andika Funguo tano zitakazonisaidia kufungua Yeriko. Naamini tayari. Andika moja, toba. Moja, toba. Namba mbili, ibada na sadaka. Namba mbili, ibada na sadaka. Namba mbili, ibada na sadaka. Namba tatu, maombi yenye maarifa. Maombi yenye maarifa. Namba ngapi? Tano, sio? Namba nne, miguu yako ama hatua zako. Namba nne, miguu yako ama hatua zako. Namba tano, si ndio eh? Mzaliwa wako wa kwanza kama lango la ufunguo. Mzaliwa wako wa kwanza kama lango la ufunguo. Na mwisho namba tano, imani yenye kukua ama yenye kuongezeka. Imani yenye kukua ama yenye kuongezeka. Tayari sio? Sasa haya mambo matano Mungu akitupa siku, kila siku tutakuwa tunazungumza moja moja kwamba inakuwaje ufunguo na tunatumiaje ili ilete matokeo. Sasa turudi kwenye neno la msingi, kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Tufungue sasa Biblia zetu, twende hapo mara moja, watu wa Mungu. Yoshua sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Mara moja. Hii ni semina, kwa hiyo tunajitahidi kwenda kisemina zaidi kuliko kwenda spidi kama tuko nje. Kwa kuwa tuko ndani tutakwenda taratibu, lakini katika utaratibu wetu tujitahidi kukava muda vizuri. Naamini tayari tushafungua kitabu cha Yoshua, si ndio eh? Yoshua inapatikana tu mara Kumbukumbu la Torati, mbele yake utamkuta Yoshua hapo. Wale tuliopata sera yetu ya asubuhi tulisema tutasoma kwa namna ya kusoma wote kama vile tulivyokuwa shule za msingi, ili neno la Mungu liumbike ndani yetu. 1, 2, 3. Basi Yeriko, hapana, hapana, waliosoma ni watu watatu tu na wenye Biblia tuko wengi. 1, 2, 3. Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Nanyi ndio hapo tu kwanza mstari wa 5 tutamaliza baadaye. Hivi ni vita vya vita vya kimazingira ama vita katika eneo. Lakini hivi ni vita vinavyogusa ulimwengu wa roho wa kimaombi. Kwa wale ambao tunasoma neno la Mungu, huu ndio mtihani wa kwanza wa Yoshua anaokutana nao mara baada ya Musa kufa. Ukisoma mlango wa kwanza, Mungu anampa Yoshua maelekezo ni namna gani atakavyokuwa hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu anakabidhiwa jukumu. Ukiendelea mistari inaendelea, Mungu anaendelea kumpa maelekezo kwamba Musa, sasa wewe umekuwa mtu Yoshua sasa umekuwa mtu mzima, maana Musa amekufa na kanisa hili ama watu hawa sasa wako mikononi mwako, na wewe inatakiwa Uwasaidie waende hadi pale ambapo mimi Mungu ninataka waende. Kwa hiyo Yoshua, chukua jukumu. Nisaidie kumwambia mtu chukua jukumu. Unajua sitaki ulete mapozi kwenye kazi ya Bwana. Mwambie, maanisha mwambie chukua jukumu. Yoshua akasema sawa. Kwa hiyo Yoshua anaendelea na safari, anakutana na jaribu la kwanza katika utumishi wake. Anaingia katikati ya nchi, anakuta mji umefungwa, mji unakuta, halafu neno linatamka hakuna anayeruhusiwa kuingia wala anayetoka. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho tafsiri yake ni kama tayari wana wa Israeli wamewekewa mpaka kwamba hawatakiwi waruke waende Yordani, lakini wale wa ndani na wenyewe wamewekewa mpaka hawatakiwi watoke ili wawapishe Israeli waende. Kwa hiyo hii ni vita vya eneo. Lakini Mungu anamwambia Yoshua, Yeriko imefungwa kabisa. Wana wa Israeli wao hawajui kama imefungwa. Wanachotaka waende wafike nchi ya ahadi. Sasa wewe Yoshua, ni kazi yako kushughulika na Yeriko mpaka ivunjike, hao wengine wapate upenyo. Na usipofanya hivyo, Yeriko itawachelewesha, na sio tu kuwachelewesha, itawashika, hamtasogea, na mwisho wa siku itawabadilishia hata imani yenu, hamtakuwa tena watu wa kumtumikia Mungu. Lakini Mungu anamwambia Yoshua maneno haya ambayo ni muhimu sana kuyafahamu na kuyafanyia kazi katika maisha ya leo. Pamoja na kwamba Yeriko imefungwa, pamoja na kwamba ulimwengu wa giza umetangaza kwamba hakuna kupita, lakini mimi Mungu nimekuambia Yoshua, nimeitia Yeriko katika mikono yako. Inataka haitaki, ukiamua Yoshua utafanikiwa, maana tayari nimekupa neno lenye mamlaka. Nisikilize mtu wa Mungu. Inawezekana unafikiri kwamba tunazungumza habari ya Yoshua. Unaweza ukaishi hapa Ngare, ukaishi chini ya mfumo wa miungu iliyokumiliki na kuhakikisha kwamba kila unachofanya kinafanyika ndiyo, lakini si kwa ukubwa ule ambao Mungu amekusudia. Inawezekana unaishi kwenye familia ndiyo, ulikoolewa ama unakoishi, eneo unaloishi, yawezekana ni Yeriko yako. Kuna namna ambayo kabla yako wewe kuna watu walishatengeneza mazingira ya kukamata eneo kwa namna moja ama nyingine, kudhoofisha nguvu ya ibada ile unapoingia kwenye eneo usiwe na nguvu ya ibada. Kwa hiyo uko chini ya utawala wa Yeriko, lakini Mungu amekupeleka hapo. Lakini inawezekana uko kwenye familia ambazo ziko chini ya utawala wa adui, hawataki ibada, hawataki maombi, hawana amani, lakini wewe umempa Yesu maisha. Si kwamba umeenda kwa bahati mbaya, hiyo ndio Yeriko yako na Mungu ameitia mikononi mwako. Mungu anachotaka ni kujua namna ya kupangua Yeriko, watu wavuke. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ana Yeriko yake. Kama huna Yeriko ya kimwili, inawezekana una Yeriko ya kiroho. Ni kweli umeitwa, Yesu ni Bwana, unaimba, ninahubiri, lakini kwa kiwango gani? Unaomba kwa kiwango gani? Tunafanya vitu kwa kiwango gani? Yawezekana Yeriko imefungwa, maana Yeriko inajua hao watu wakienda viwango vya mbingu wataenda mahali ambapo Mungu anataka. Adui akaweka Yeriko, lakini naomba niseme, maadamu Bwana ameitia mikononi mwetu, inataka haitaki, itapigwa ili watu wavuke waende kwenye vyanzo vyao. Jambo kubwa ni lazima ujue kwamba wewe ni Yoshua wa leo. Mguse mwenzako mwambie wewe ni Yoshua wa leo. Usimbembeleze hivyo, atabembeleza nyumbani kwake. Nitikisie mtu, nitikisie mtu, mwambie wewe ni Yoshua wa leo. Nitikisie mtu mmoja, tikisa mtu namna hiyo, mwambie wewe ni Yoshua wa leo. Nitikisie mtu mmoja, nitikisie mtu mmoja, bado bado bado, nitikisie mtu, mwambie wewe ni Yoshua wa leo. Na kama ni Yoshua wa leo, hebu piga makofi ya kueleweka, wewe ni Yoshua wa leo. Uzuri mmoja, kama kuna tatizo kwenye mahali, kuna mtu Mungu amemweka wa kutatua tatizo.
Shida, watu wengi hatujui kwamba tumewekwa ili kutatua matatizo. Badala ya kutatua matatizo tunaongeza matatizo. Sikiliza, uliokuja kwenye maombi haya, kwenye semina hii, haujaja kama mwenye tatizo, umekuja kama Yoshua ukatatue tatizo leo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Mwambie mwenzako, mwambie wewe ni Yoshua. Haijalishi kwamba adui ameweka nini kwenye maisha yako, haijalishi unaona nini mbele yako, haijalishi unaona ukuta, lakini maadamu bado haujafa, maadamu uko hapa, maadamu unasikia neno hili, ninataka nitangaze kwa jina la Yesu aliye hai, anayeishi, aliyefufuka, hata kama Yeriko yenu imewekwa na babu na bibi, hata kama ni wachawi wa Ngare, Nairobi wameweka Yeriko kwa ajili yako, mara baada ya semina hii Yeriko itapasuka na watu watachomoka, Yeriko itapigwa na watu watachoka. Haleluya! Mguse mwenzako, mwambie wewe ndio Yoshua wa leo. Namna hiyo ni nyumbani ataguswa tikisa. Mwambie wewe ndio Yoshua leo. Mwambie uko tayari kupiga Yeriko? Wangapi wako tayari? Una uhakika? Sasa unajua ukigusa Yeriko lazima ujue kwamba ni vita. Ukigusa Yeriko ujue ni vita. Na hivi vita sio vya kwetu, vina mwenyewe. Tunamjua mwenyewe, lakini bii yake Yeriko haipigwi katika ulimwengu wa mwili, nyama na damu, vinapigwa kwenye ulimwengu wa kiroho ndani ya Yesu Kristo. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Yoshua anaambiwa nimeitia, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Mguse mwenzako mwambie vigezo na masharti kuzingatiwa. Oh, tunataka kwenda mahali, ninataka kwenda mahali. Katika jambo lolote zingatia vigezo na masharti. Mungu anasema nini na wewe unataka nini? Yaani wewe unataka nini, Mungu anakuambia nini? Yoshua anaambiwa nimeitia mikononi mwako, lakini pamoja na kutia mikononi mwako yafuatayo lazima uzingatie. Ukisoma mstari ule wa 5, cha kwanza anaambiwa mtazunguka Yeriko kwa siku 6. Tumishi, hiyo ndio vigezo sasa. Mtazunguka Yeriko kwa siku 6. Mimi Mungu si kwamba nashindwa kufanya leo leo, naweza, lakini nyinyi inatakiwa mjifunze namna ya kuvumilia kila pito. Kwa hiyo pito unalokutana nalo si kwamba halina majibu, lina majibu, lakini Mungu anakuweka kwenye pito ili ujifunze kuwa mvumilivu katika maisha. Mungu anaweza kaondoa tatizo hata sasa hivi ninavyozungumza, si kwamba ameshindwa, lakini unatengeneza kiwango cha uvumilivu, sababu duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana ameshinda ulimwengu. Kwa hiyo hapa Mungu anamwambia Yoshua, siku ya kwanza naweza, hata ya pili naweza, lakini naomba niwafundishe kuwa wastahimilivu katikati ya mapito mtakayokutana nayo, sababu Yeriko ikiondoka si kwamba kila kitu kimeisha. Yeriko itaondoka, lakini utakutana na lingine. Sasa Yeriko iwe msaada kwako, ili kwamba ukikutana na lingine useme hata lile tulikaa siku 6, lakini Bwana alituvusha. Wangapi wananielewa ninachokisema? Saidia kumwambia mtu, mwambie mtu usiwe na haraka. Mguse mtu mwambie usiwe na haraka. Mtu anaenda kuomba, mwinjilisti, mtu anaenda kuomba siku moja, sema Mungu hajanisikia, anatafuta mtume na nabii. Hujaelewa wewe. Nimeomba, nimefunga, sioni majibu, unaenda kutafuta maji ya upako. Umechanganyikiwa wewe. Jifunze kustahimili. Anambia siku ya kwanza mtazunguka. Ya pili, ya tatu, na Mungu alichukua na pima pia ni kiwango cha utii kati ya Yoshua na wale watu na kumsikia Mungu. Kiwango cha utii. Ndio maana wanapewa siku 6 kwamba mtazunguka ili kwamba wakitii Mungu aingilie kati, wasipotii Mungu aachane nao. Kwa hiyo utii wako umebeba majibu ya maombi yako. Utii wako umebeba majibu ya maombi yako. Kadri unavyomtii Mungu ndivyo unaopata majibu. Hata kama nimempa Yesu maisha, ninahubiri Injili, lakini kama utii hauko ndani yangu, nitapishana na majibu ya kimungu. Nisaidie kumwambia mtu, mwambie tii neno la Kristo Yesu Bwana. Kwa lugha ya Biblia tungesema hivi mama, ingekuwa tunafundisha maombi tungesema wanapewa siku 6 wasile chakula wala wasinywe maji, wafunge ili wapate majibu ya maombi yao. Ndio maana hizi siku kiroho sasa. Siku 6 usile usinywe ili Mungu ajibu. Wangapi wako tayari? Siku 6. Ni ngumu, utafia njiani. Na unajua kanuni za Mungu ni ngumu sana. Siku ambayo umefunga ndio unakutana na marafiki ambao hujakutana nao miaka mingi, anakuambia ise pale sanya tumishi Mkilindi, bora nimekuona. Cha kwanza kwambia twende unisikize mahali mnaenda kwenye hotel, kwambia naomba ule nyama kuku hapo, kuku roast na chips. Sasa hiyo umefunga, jaribu linaanzia hapo. Sasa Mungu anaangalia huyu mtu amefunga siku 6, amekutana na rafiki, anakulazimisha, mwisho wa siku unafunga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunahitaji Kufundishwa uvumilivu. Kwa hiyo unakopitia si kama Mungu hajakuona, unafundishwa uvumilivu. Utapata majibu. Siku 6, mwangalie mwenzako mwambie siku 6. Kwa hiyo kama kuna mtu anayenielewa, unaweza kwa ajili ya pito unalopitia, unaweza ukaanza kwenda kufunga binafsi kwa ajili ya hilo pito siku hizi ambazo tuko kwenye semina. Ikifika siku ya 6 utapata majibu ya maombi yako. Kuna mtu amenielewa? Huduma hii haijaja kwa ajili ya kuombewa sana. Huduma hii imekuja kuendeleza kutengeneza waombaji wengi wa kusimama na miguu yao kuliko kusimama na miguu ya watu wengine. Ninatamani kila mtu asimame na miguu yake amuombe Yesu, kwa sababu hata wewe unafaa kuliko mimi na wewe ni wa thamani. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya kufunga na kuomba, siogopi kuomba. Mungu amenipa neema ya kuomba muda mrefu, lakini kila mtu anafaa sana na anaheshimika sana kwa Mungu. Ndio maana nakaza kwamba na wewe simama na miguu yako, maana wewe ni Yoshua wa familia, wewe ni Yoshua wa eneo, wewe ni Yoshua wa serikali, wewe ni Yoshua wa kanisa. Kwa hiyo haiwezekani akawa Yoshua mmoja wakati tuko wengi. Kila mtu atoke kama Yoshua akasaidie familia yao iende mahali. Haleluya! Alafu siku ya 7 Mungu anaweka kitu cha ajabu. Hiyo point, hiyo agenda tutaiweka watumishi katika zile funguo. Kelele, silaha ya kelele ina ushindi. Tutaiweka hiyo kama point namba 6 katika zile funguo. Siku ya 7 hapa tutakachofanya kwenye maombi ili tumthibitishe Yesu. Hatutaomba. Siku ya 7 tutapiga tu kelele. Yesu, Yesu, atashuka, vitu vitatikiswa, misingi itaporomoka ya kichawi, mapepo yataanguka, maana ni siku ya 7. Na najua kwa mahesabu kitoka leo siku ya 7 inaangukia Jumamosi. Alafu Jumapili shukrani, watu wametoka. Wangapi wananielewa? Mguse mwenzako mwambie zingatia maelekezo. Simama kwa miguu yako. Saa mbili kasoro dakika 6. Saa mbili kasoro dakika 6 sasa. Weka mkono wako juu. Tufanye jambo moja tu kwa dakika chache hapa, hizi dakika zilizobakia. Sema, e Bwana Yesu, ninasogea katika madhabahu takatifu. Ninaomba rehema na toba. Ninaomba upatanisho katika damu ya Yesu Kristo. Jioni ya leo nimenyanyua mikono juu, ishara ya kuhitaji msaada wako katika damu ya Yesu. Hebu elekeza mikono yako madhabahuni sasa. Sema, Bwana Yesu Kristo, sawa sawa na Walawi sura ya 17 aya ya 11, neno linasema umetupa damu juu ya madhabahu. Hiyo damu yako Bwana Yesu inafanya upatanisho. Na jioni ya leo sawa sawa na Zaburi, nimepainulia mikono yangu patakatifu pako. Ninaiomba damu ya Yesu Kristo juu ya madhabahu hii. Ninaita damu ya Yesu Kristo juu ya madhabahu hii. Ninaiomba damu ya Yesu Kristo juu ya hii madhabahu. Ninaiachilia damu ya Yesu katika madhabahu kwa imani. Ninaiita damu ya Yesu mahali hapa katika madhabahu ya Bwana. E Bwana Yesu, ninaiombea madhabahu hii iwe na moto kwa damu ya Yesu, iwe na nguvu ya ufufuo kwa damu ya Yesu. Madhabahu hii itutetee watu wote, wake kwa waume, vijana kwa watoto, kwa damu ya Yesu. Wanaweza kukamata hiyo telizi dakika chache, kamata. Sema, Bwana Yesu, ninakamata ardhi ya usharika wa Ngare na eneo lote na viunga vyake, maana umesema unaifundisha mikono vita na vidole kupigana. Ninakamata ardhi hii, yawezekana yenyewe ni Yeriko, imefungia wanaume wasiwe na kiu ya neno lako, ama wanawake ama vijana. Yawezekana Yeriko imesimamishwa kwa njia ya uchawi, kwa njia ya maneno na mauti imesimamishwa kwenye eneo hili kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kutokea hapa kwenye madhabahu takatifu, ninaikamata ardhi ya Ngare Nairobi na mitaa yake yote kwa damu ya Yesu. Ninapangua kila Yeriko ya kichawi, kila Yeriko ya kipepo kwenye ardhi ya Ngare kwa damu ya Yesu. Kutokea hapa ninaiomba damu ya Yesu Kristo iende pale barabarani, iende pale Nyumbani kwangu, pale nyumbani kwetu, pale kazini, pale shuleni, damu ya Yesu Kristo iende sasa ikafanye vita na walinzi wote wanaosimamia Yeriko, wakapigwe kwa damu ya Yesu, wakaanguke kwa damu ya Yesu. Ninafungua malango ya nchi hii yawe wazi kwa ajili yangu, kwa ajili yetu, kiroho, kiafya, kiuchumi na hata kielimu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninatangaza ya kwamba malango ya ibada hii, ya semina hii yako wazi. Kama kuhani natamka ya kwamba malango yamekwisha kufunguka. Simama, weka mikono yako juu. Elekeza mikono yako juu. Baba mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliyeshinda kifo, mauti na kaburi, ambaye unatembea uko mjini, uko vijijini, unajifunua. Ni siku ya kwanza kwa neema yako umetupatia katika nchi hii. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye umemtuma na umemwandaa kutusaidia, maana sisi ni wahitaji. Lakini asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi na wainjilisti wote. Asante kwa ajili ya watumishi wenzangu wanaoamshwa, e Bwana. Asante kwa ajili ya watumishi wenzangu waimbaji na waombaji. Tunasogea kwenye madhabahu hii, tunanyenyekea ili ya kwamba wewe Bwana Yesu ukaonekane, maana ninajua ya kwamba tunazo Yeriko kwenye ulimwengu wa kiroho na wa kimwili, tunazo Yeriko kwenye familia, tunazo Yeriko kwenye taifa na kwenye wilaya, kwenye mikoa na hata katikati ya kanisa lako. Lakini e Bwana, maadamu umelituma neno, na wewe Bwana utalifuatilia, maana kila pando usilolipanda katika nchi hii kama Yeriko litang'olewa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu ya Bwana ambayo ina utakatifu na ina utatu itubebe kwa jina la Yesu. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako, adui asikuone. Ninakataa roho za magonjwa, ninakataa roho za kuahirisha, ninakataa roho za kuzuiliwa, ninakataa roho za kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akupe kiu ya kuomba, akupe na hamu ya kutulia kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Nami Bwana ninaomba uweza wa nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu na akukumbuke tangu saa hii, akupe neema Bwana. Wale ambao wataweza kufunga kwa ajili yao, achilia upako wa kufunga, lakini ambao hataweza kufunga lakini wana kiu ya kuomba, endelea kuachilia ndani yetu, endelea kuachilia mafuta na maarifa. Tunawaita wanaume na wanawake, vijana na watoto. Ninatangaza ya kwamba katika anga hili Kristo tu, neema tu, imani tu, nguvu tu. Mungu, ninaombea majira ya kesho, majira ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ninavikamata katika ulimwengu wa roho, ninaachilia damu ya Yesu katika jina.
Sema, ee Bwana Yesu, wewe unafahamu kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuia hatima yangu, ili kuzuia kesho yangu, ili kunizuia nyayo za miguu yangu nisiingie katika lile lango la kutawala na kumiliki ile nchi ya ahadi, urithi ambao nilikusudiwa kurithi tangu kabla sijazaliwa. Wana wa Israeli uliwapa uhalali juu ya nchi ya Kanaani miaka 400 iliyopita, na hata saa ilipofika bado walizuiliwa na bahari ukaikausha, wakazuiliwa na majeshi ya maadui ukayaangamiza, wakazuiliwa na mto Yordan ukawavusha, wakazuiliwa na kuta za Yeriko na hizo ukaziangusha. Ee Bwana, achilia nguvu zako ndani yangu, nguvu zako kwenye nyayo za miguu yangu, maadui wakasikie kishindo na kuta zikasikie kishindo mpaka semina inapoisha. Kuta zilizonizuia miaka na miaka, Bwana ukaziangushe, Yesu ukaziangushe kwa kadiri ya nguvu zako zinazotenda kazi ndani mwangu. Jiombee nguvu. Maandiko yanasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana anapolituma neno lake, hilo neno lake ni kwa ajili ya kuimarisha nafsi zilizoinama na mioyo iliyovunjika. Baba, kwa jina la Yesu, rakapazondeleboshataya yeria amdeleboshekekuria bazala rekekundele egreskokuria bazaya, roho za mauti Zilizoachiliwa juu ya watu hawa. Wamekata tamaa, wanaona ni bora kufa. Na achilia damu ya Yesu, ninapigana na hizo mauti. Enyi mauti, naoka ndani ya watu hawa. Tumaini jipya likazaliwe ndani ya kila mtu aliyeko mahali hapa. Tumaini la kuishi lizaliwe ndani ya kila mtu aliyeko mahali hapa. Neema ya kuinuka ishuke juu ya kila mtu mahali hapa. Aliyekaa chini ya mretemo apokee nguvu za kuinuka. Aliyekaa mahali pa kutishwa na kuta za Yeriko, Yeriko ikavunjike, na watu wako e Bwana wapokee nguvu. Naagiza nguvu za maombi kwa ajili ya kila mtu mahali hapa. Ninaamuru nguvu za maombi kwa ajili ya kila mtu mahali hapa. Ninaamuru nguvu ya kuomba kwa ajili ya kila mtu mahali hapa. Ninaamuru nguvu ya kusimama kwa ajili ya kila mtu mahali hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku zote Bwana kila mtu akajazwe. Rekobosha tayanda raba inderebo kuria basika. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mkono wako e Bwana uliotukuka ukaimuinukie kila mtu, ukamguse kila mtu mahali hapa, na nguvu zako e Bwana ziamke ndani ya kila mtu mahali hapa. Ziamshe nguvu zako Yesu, ziamshe nguvu zako Jehova. Rekosheteredebo. Omba, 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 omba.
Endelea kuomba nguvu, endelea kuomba nguvu, endelea kuomba nguvu. Kwa akili zako hautaweza, kwa akili zako hautaweza, kwa akili zako hautaweza pasipo nguvu za Roho, pasipo nguvu za Roho. Omba nguvu kwa Bwana, yuko atupae nguvu ya kuweza kutembea, ya kuweza kuvuka, ya kuweza kutusaidia. Omba nguvu, omba nguvu. Tamani hizo nguvu za Roho Mtakatifu, tamani hizo nguvu za Roho Mtakatifu, tamani hizo nguvu. Hautaweza peke yako pasipo msaada, pasipo msaada. Neno la Bwana linasema katika Zaburi ya 105 mstari wa 4, anasema mtake Bwana na nguvu zake, mtake Bwana na nguvu zake. Hutaweza peke yako. Omba nguvu, omba nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukusaidia, ya kukusaidia, ya kuweza kuangusha Yeriko iliyoko ndani yako, iliyoko kwenye malango, iliyoko kwenye familia. Omba Roho, nguvu ya Roho, nguvu ya Roho. Pasipo nguvu hauwezi, pasipo nguvu hauwezi. Penya mbele za Bwana, penya mbele za Bwana, penya mbele za Bwana. Take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu ya kuweza kukusaidia katika utayari ambao adui amechukua. Take Bwana na nguvu zake katikati ya moyo wako ambao umevunjika, ambao umekutana na misukosuko, ukazimia njiani, moyo wa ibada ukaondoka. Take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu ya kuweza kukusaidia. Take Bwana na nguvu. Omba nguvu kwa Bwana. Inua sauti zaidi, inua sauti zaidi, inua sauti zaidi. Take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu. Ninatamani aone, anataka aone mtu mmoja anayetamani hizo nguvu, hizo nguvu. Bwana anampa mtu ambaye ana haja, ambaye ana haja, ambaye ana haja. Onyesha haja, onyesha haja ya kwamba unamtaka Bwana na nguvu zake, ya kwamba unamtaka Bwana na nguvu zake. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Take Bwana na nguvu, mtake Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu. Usiridhike na maisha ambayo umeyaishi, usiridhike. Omba nguvu kwa Bwana, omba nguvu kwa Bwana ya kuweza kukusaidia, ya kuweza kukuvusha. Yatosha ulivyozunguka katika mlima huo, saa ni saa ya kugeuka. Yatosha tulivyokaa katika Yeriko kwenye malango yetu, ni saa ya kutoka. Yatosha tulivyokaa katika malango, tumechelewesha, tumezuiliwa, tumekwamishwa, sasa yatosha. Omba nguvu ya kukusaidia, omba nguvu ya kukusaidia hata katika mfungo ambao utaona sababu ya kusogea mbele za Bwana. Mambo mengine tumeambiwa hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Unawezaje peke yako? Unawezaje pasipo nguvu ya Bwana? Unawezaje pasipo nguvu ya Bwana? Omba kwa Bwana, omba kwa Bwana. Mwenye nguvu yupo, mwenye nguvu yupo, mwenye nguvu yupo, anatupa hizo nguvu bure. Omba mbele za Bwana. Inua sauti zaidi, omba hiyo nguvu zaidi, omba hiyo nguvu zaidi, omba hiyo nguvu zaidi.
Anampaga mtu mwenye haja, mwenye haja ambaye haoni haja ya nguvu hapewi, anatoa kwa mwenye haja, anafanya kwa mwenye haja. Onyesha haja mbele za Bwana, onyesha haja mbele za Bwana, onyesha haja mbele za Bwana. Inua hiyo sauti, inua hiyo sauti, inua hiyo sauti. Onyesha kiu, onyesha kiu, onyesha kiu ya kwamba unamtaka, ya kwamba unataka nguvu kutoka kwake, nguvu kutoka kwake. Yuko mwenye nguvu, yuko awezaye, yupo awezaye. Penya mbele za Bwana, take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu. Penya mbele za Bwana, thamani kabisa nguvu ya kukusaidia kwenye anga lako la kimaombi ili uweze kuomba, maana hutaweza pasipo nguvu, maana hutaweza pasipo nguvu. Pata nguvu ya kupenya kwenye anga lako la kimaombi. Tamani hizo nguvu za kukusaidia, za kukusaidia katika vita, katika hiyo vita, katika hiyo vita. Tamani hizo nguvu, tamani hizo nguvu. Omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu. Usinyamaze, usinyamaze. Omba nguvu, nguvu za Bwana, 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 kwa mama yule, kwa baba yule, kwa kijana yule, kwa mtoto yule. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu, take Bwana na nguvu. Omba, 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 omba. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, hasa akiomba kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Hayo maombi ya mwenye haki yafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Omba bidii, ongeza bidii, ongeza bidii katika kutamani, katika kumtamani Bwana na nguvu zake, katika kumtaka Bwana na nguvu zake. Penya mbele za Bwana, penya mbele za Bwana. Pasipo uwepo wa Bwana, pasipo nguvu za Bwana, hatuwezi, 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 hatuwezi kuvuka, hatuwezi kuvuka katikati ya upinzani, katikati ya vita, katikati ya kila eneo. Hatuwezi pasipo nguvu, pasipo nguvu, pasipo nguvu. Penya, tamani hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu. Omba nguvu, omba nguvu, omba nguvu katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Sema kwa jina la Yesu, sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Maanisha. Sema kwa jina la Yesu, sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu. Yule mama pale mwisho njoo, una kilemba, mama kiongozi. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na huyo amevaa kilemba cha njano. Pepo la mauti, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu. Na ikataa mauti iliyoko ndani yangu kwa asili kutoka vizazi na vizazi. Mauti iliyoko ndani yangu kwa sababu ya laana, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya uganga, kwa damu ya Yesu naharibu hiyo mauti kwenye mifumo wa damu, kwenye mfumo wa chakula, kwenye mfumo wa mifupa, kwenye mfumo wa mishipa, kwenye mfumo wa misuli, kwenye nyama za mwili wangu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti inayoniandama ninaikataa, ninaipinga kwa jina la Yesu. Mina mlete yule mtoto amekaa pale, amevaa koti cha blue. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Embu omba, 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 omba. Roho ya mauti kataa. Unaota ndoto za misiba kataa. Unaota unaumwa umelazwa kataa. Yeah! Kwa jina la Yesu, Simba wa kabila la Yuda yuko mahali hapa. Inasimama kinyume na roho ya mauti. Mauti iliyoachiliwa. Ramando roboseke kwenye hiyo mikono. Roho ya mauti kwenye hiyo mikono. Roho ya mauti kwenye hiyo mikono. Napiga, napiga. Hiyo mikono iachiliwe. Hiyo mikono iachiliwe. Adui achie hiyo mikono. Adui achie hiyo mikono. Pepo la mauti kwenye hiyo mikono. Mauti kwenye uchumi. Napiga, napiga, Napiga na vunja na haribu. Robo bo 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 sheterendedebo rikarandara ba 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 ba. Inaharibu hizo nguvu za mauti na kuzimu, inapiga hizo roho za mauti na kuzimu, inaharibu hizo nguvu za mauti na kuzimu, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyumbani, kila mahali ambapo adui ameachilia mauti, ameagiza mauti, mauti iachie, mauti iachie, roho za misiba ziondoke, roho za mauti ziondoke. Napiga mauti kwenye mifumo ya damu, napiga mauti kwenye mifumo ya damu, napiga hiyo mauti kama ronoboshata. Nasimama kinyume na mauti ya kensa, inasimama kinyume na mauti ya presha, inasimama kinyume na mauti ya sukari, inasimama kinyume na mauti yekorobosataya yeneredebosika, hiyo mauti ondoke. Salama mama, omba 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 omba.
Kataa, endelea kukataa mauti za kujirudia rudia. Watu wanakufa na ugonjwa mmoja. Hiyo ni roho ya mauti ambayo inafika kila miezi, watu wanakufa. Kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti. Haiwezekani. Hata maombi ya kistaarabu hayajakusaidia. Haya maombi ya kistaarabu, tembea tembea, pigana vita, pigana vita, batilisha kila mauti, batilisha kila mauti, mauti za kiroho, mauti za mwilini. Kataa kila mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti. Wapi watu wanaokataa roho za mauti, wanaokataa kila roho za mauti kwenye malango, kila malango, kila mauti, mauti ya rohoni, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Ziwe inatokana na agano la chakula wako ambao umekula chakula, mauti ya rohoni ikaingia, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Hiyo ni maneno yalipita yakaachilia mauti, maana nyuma maneno kuna mauti. Kwa damu ya Yesu, piga batilisha, piga batilisha, piga batilisha kila mauti, kila mauti, piga haribika, piga haribika, piga haribika, piga haribika. Acha kushangaa, pambana, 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 uchoke. Kata, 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 karapapapa, reketetele, kata, kata, kata mauti. Usiririke na mauti ambayo wako mauti zinazotokea hata zitokani na Bwana. Kata, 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 pigwa mauti, pigwa mauti. Haribu kila mauti, batilisha, batilisha, futa kila mauti ambazo zimetamkwa, ambazo zimetamkwa, peleka kinyume na makusudi ya Bwana. Futa kila mauti, futa kila mauti, futa kila mauti. Usikubali, usikubali, usikubali mauti ambayo haitokani na Bwana. Usikubali mauti ambayo haitokani na Bwana. Batilisha, batilisha. Walipotamka mauti, kiri uzima. Walipotamka mauti, kiri uzima. Walipotamka mauti, kiri uzima. Unaweza. Wanasema neno la Bwana linasema utakusudia neno nalo litathibitika. Tamka uzima katikati ya mauti, katikati ya uzima. Tamka uzima katikati ya mauti. Kwa kupiga kwa Bwana sisi tumepona. Kifo cha Yesu msalabani kimelipa gharama. Mauti kushinda wapi? Mauti kuwapi? Kushinda kwako. Mauti kuwapi? Kushinda kwako. Pigwa mauti, pigwa mauti, pigwa mauti, pigwa mauti, pigwa mauti, pigwa mauti, piga mauti, piga mauti ya roho na ya mwilini. Wakati mwingine hata huwezi kuomba, hiyo ni mauti ya rohoni, hiyo ni mauti ya rohoni. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti, piga mauti.
Zeka baba baba
Usikubali, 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 usikubali mauti kwa watoto wako. Usikubali mauti kwa ndugu zako. Usikubali mauti kwa jamaa yako. Peleka maombi.
Sabashata. Sema kwa jina la Yesu, tunaomba nguvu mpya na mafunuo mapya kwa ajili ya mtumishi wako Bwana kwa siku ya kesho. Achilia nguvu zako juu yake, achilia uwepo wako juu yake, malaika wako amzingire, Roho wako aseme na yeye, muandae vyema ye Bwana.
Kwa ajili ya kesho tena tukakuone kuliko leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaisemesha ardhi ikakusemeshe miguu ya watu na nyayo za miguu ya watu zikaelekezwe kuja mahali hapa. Tunaongeza mahudhurio kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Embo ombea tena huduma kwa ajili ya kesho. Manderebo shataya gadabo sikerede bayanda riko sakaya gala mandore debo sike koria basi. Kwa damu ya Yesu mbingu zikatikisike Bwana, na watu wakasemeshwe kwa habari ya huduma hii, na watu wakakusanywe hapa kwa ajili ya huduma hii, na upako mpya Bwana wa siku ya kesho kashuke juu ya mtumishi wako, mtumishi wako anayesimama kwenye neno, wapakwa mafuta wako wanaosimama kwenye sifa na ibada ya kuabudu, katika jina la Yesu. Waombaji walioko kwenye zamu wakatiwe nguvu e Bwana, wakatiwe nguvu kwa jina la Yesu, wakatiwe nguvu kwa damu ya Yesu. Rebo shatayagadabasika. Wagonjwa wanaohudhuria mahali hapa wakakutane na wewe Jehova. Watu wako wanaohudhuria kwenye ibada hii wakakutane na nguvu zako Yesu, wakakutane na uwepo wako Bwana, wakakutane na malaika wako wakiwasubiri mahali hapa kwa ajili ya kuwavusha kwenye hizo kuta za Yeriko na kumuingiza kila mtu kwenye Kanaani yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na uhimidiwe Bwana, maana wewe ni mkuu, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Sina jina jingine, oh, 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 ila jina lako Yesu. Jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, sina jina jingine ila jina lako, ila jina lako Yesu. Jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, sina jina jingine ila jina lako, ila jina lako Yesu. Jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, oh, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina, sina jina jingine ila jina lako, ila jina lako Yesu. Jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Kwa mara ya mwisho sema sina jina, sina jina jingine ila jina lako, ila jina lako Yesu. Jina lenye nguvu, jina lenye nguvu, Yesu, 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 Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Raboshata. Sema, ee Bwana Yesu, damu yako inifunike mimi na kazi zangu, mimi na watoto wangu, mimi na utumishi wangu, mimi na afya yangu, na kanisa lako na madhabahu hii, eneo lote la kanisa. Tunazungusha damu ya Yesu, tunaweka ulinzi wa malaika, wingu lako lituatamie, adui asifanye malipizi juu yangu, katika jina la Yesu. Mikononi mwako e Bwana najitangazia kuwa salama katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Pige Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya.
Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake, kwa neno hili kubwa la ufunuo na imani mpaka siku 7 ziishe, tutapokea baraka nyingi. Mungu ambariki sana mwinjilisti wa mtaa na Uamsho kwa kuweza kutuandalia kitu hichi kizuri. Niwasihi sana basi kienda nyumbani muendelee kualika na watu wengine. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Maana wako ni ufalme na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Mungu abariki sadaka uliokuja nayo, unapomtolea Mungu ikazae matunda katika ufalme wake. Haleluya. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hope Livingstone, Tumaini